Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu hu mzima wa afya. Pole na majukumu mbalimbali yanayokukabili. Karibu muda na wakati mwingine. Hii ni Simulizi TZ na huu ni mwendelezo wa sehemu ya 5 ya simulizi Bibi Yangu Anakula Nyama za Watu. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Songa nami mwanzo hadi mwisho katika simulizi hii iliyojaa vitisho, msisimko na utamu wa hali ya juu. Na hapa ndipo tulipoishia. Nikahisi kuchanganyikiwa, nikitetemeka misri ya mgonjwa anayeumwa degedege. Na nilipotaka kupiga hatua, nilishtuka baada ya kuona mbele yangu maiti zikiwa mbele yangu, tena zingine zikiwa kama zinahema, na sauti za vilio, vilio vilivyokuwa vikiomba msaada. Tusaidie, tusaidie. Nilikuwa sielewi nimefikaje mahali pale, ikiwa mara ya mwisho nilikuwa nyumbani. Nilitafakari sana, hakika sikupata majibu. Hivyo nilijisemea kimoyomoyo, ni lazima nirudi nyumbani, nyumbani nilipotoka. Ndipo nikaanza kukimbia, huku nikiendelea kusikia sauti ikisema, umezaliwa kwa ajili ya haya na ni jukumu lako kupoteza hali hii ya mateso kwa wanakijiji wa Mang'ula wanaopoteza maisha bila kuwa na hatia, wanaoliwa nyama bila hatia yoyote, na wewe ndiyo mkombozi wao. Nilijisemea kimoyomoyo, hii sauti inayozungumza na mimi, nitawezaje ikiwa mimi sina nguvu yoyote? Na ndipo ile sauti kumbe ilikuwa ndani ya nafsi yangu. Kwa hivyo ilikuwa ikisikia kile nilichokuwa nikikiwaza. Basi nilisikia akiniambia tena, nilishakwambia endapo utakubali basi utaweza. Mimi nimekubali. Tena kwa moyo mkunjufu nilisema ya kwamba tayari nimeshakubali. Na ndipo nikamuuliza, kwa hiyo nifanyeje ili niwe tayari? Maana aliniambia ya kwamba bado sijawa tayari. Ndipo alinieleza, nyosha mikono yako. Mara nilipotaka kunyosha mkono wangu, ghafla upepo mkali ulikuja. Zilikuwa zikipigana na hatimaye niliona upepo uliozongazonga na kupanda juu. Sijui ni nini cha kufanya, kwani zilikuwa zikionekana kama zikipigana tena kwa muda mrefu. Hatimaye pepo zile zikawa zimepotea. Nikiwa sijui cha kufanya, kulipopambazuka nilishindwa kuelewa. Tena nilishindwa kuelewa kabisa. Ndipo nilitoka katikati ya msitu ule, tena msitu mkubwa, huku akili yangu ikiwaza kutaka kukimbia kuondoka kwa mama mjini. Lakini nilipanga nikachukue nguo zangu kwanza zilizokuwepo kwa bibi. Basi nilielekea moja kwa moja kwa bibi, na nilipofika nilimkuta bibi akiwa nje. Nilimsalimia na kisha nikaingia ndani. Kisha yeye mwenyewe akanifata na kuniambia, umerudi mjukuu wangu, ulikuwa wapi kwani? Nilishangaa swali lile, lakini nilimwambia tu ya kuwa nilikuwa kwa Yambila. Aha, sawa. Leo tuna safari, tutaenda jioni. Hivyo tafadhali naomba unisindikize mjukuu wangu. Niliitikia huku nikiwa katika hali ya uchovu na mawazo mazito. Sawa bibi, hakuna shida. Ila huku nikijisemea kimoyomoyo, ni safari gani hiyo ambayo bibi anataka nimsindikize?
Baada ya muda kidogo, nilitoka na kwenda kwa rafiki yangu Yambila. Tulishinda wote, ingawa hakuwa katika hali ya kawaida. Nilimwona kama mtu aliyekuwa akiumwa. Ndipo nilimuuliza, Yambila rafiki yangu, una matatizo gani ambayo yanakusonga songa? Hakuweza kunipa majibu yoyote yale. Hivyo nilirudi zangu nyumbani ikiwa kama majira ya saa 10 jioni. Nilifika nyumbani, nilikuta bibi ameshapika chakula, ila niliangalia vizuri na kisha nikagundua kuwa bibi alikuwa amepika nyama. Nilishindwa kuelewa ni lipi la kufanya, kwani nilikumbuka juu ya ile taarifa niliyopewa ya kwamba nisile nyama yoyote, hususa pale nyumbani ambapo bibi atakuwa kama amepika. Nilikuwa nawaza nawezaje kumkatalia bibi. Basi hapo ndipo likawa tatizo. Ilinibidi nizuge kama nakula, lakini nikanywa tu mchuzi wake kidogo. Mikononi nikawa nimezifutika zile nyama, kisha nikajiingiza vidole mdomoni kana kwamba anataka kutapika. Nilitoka mbio na kuelekea nje kwa ajili ya kutapika. Bibi alikuwa kwa nje, ndipo akaniuliza, vipi mjukuu wangu, una shida gani? Vipi, mbona hivyo? Macho ya bibi yalionekana kama mtu aliyekuwa hana amani na kana kwamba alikuwa akijua anachokifanya. Ndipo kile kidani nilichokuwa nimekivaa shingoni kikawa kimewaka kwa sekunde kadhaa bila bibi kuona. Na baada ya kumalizika nikajisikia niko vizuri kidogo. Basi ilipofika majira ya usiku nikiwa nimelala, ndipo nikawa nimewaona watu wawili wakiwa kwa mbele, mmoja akiwa na pembe na mwingine ni bibi. Watu hao walikuwa katika kundi la watu wengine waliokuwa wamevaa mavazi meusi. Nikajua tu ya kuwa ni lile lile kundi. Basi wakawaamuru wanichukue na kuniweka kwenye madhabahu kwa mara nyingine tena. Yule bibi alisema, mkuu, huyu ametutesa na kutusumbua sana, ndiyo maana tumekuita ili kukamilisha dhabihu hii tukufu kama ulivyokuwa umesema. Basi waliniweka kwenye madhabahu, kisha wakanitoa ile medani na kuniacha na bukta yangu tu. Niliwaza na kujisemea, hakika leo ndiyo mwisho wangu, leo siwezi kutoboa. Hakika nilikumbuka siku ile ambayo nilisaidiwa na mtu ambaye simfahamu, ila leo hii nimeingia katika mtumbwi wa vibwengo, hakika dereva ni chengo. Nilijiuliza, leo wameongeza nguvu, tena nguvu ya mkubwa wao, tena yupo mbele yangu. Nilimuuliza yule bibi, kwani wewe unataka nini kwenye maisha yangu? Hebu nieleze nipate kujua. Alinieleza ya kwamba ili aweze kuzidi kuwa mtawala ni lazima anifanye kuwa mtu wake. Nilijiuliza na ndipo nikashindwa kuvumilia. Nikamuuliza tena, kuwa mtu wako kivipi? Ndiyo, unatakiwa uwe mtu wangu. Wewe ndiye utakayekuwa ukinitafutia nyama na kunichinjia watu. Nilishtuka na nikiwa na wasiwasi mkubwa, lakini moyoni niliwaza, yule mtu aliniambia nina sababu kubwa ya kuwepo katika kijiji hichi, lakini leo bibi ananiambia ya kwamba mimi ndiye ninayetakiwa kuwa mchinjaji wake wa nyama za watu. Nilizidi kutetemeka nikiwa na wasiwasi, majonzi mazito yalizidi kutanda ndani ya moyo wangu, huku nikiwa sielewi ni nini nitakachoweza kufanya. Miguuni nikiwa nimefungwa kamba, mikononi sina pa kutokea wala pa kukimbilia.
Nilishtuka pale baada ya kuona kisu cha mbao kilichoshikwa na yule baba mwenye mapembe, huku akionyesha hali ya kutaka kufanya kitu juu yangu. Nilijaribu kupiga kelele, tena kelele kali, nisaidieni, nakufa, nisaidie, lakini sikuweza kupata msaada wowote. Ndipo nikahisi kama usingizi mzito unataka kuninyemelea. Nilijisemea, hawa watanimaliza endapo nitalemaa, na hivyo ni lazima nijitahidi kutoka hapa, la sivyo nitakuwa tayari nimeshafanywa kuwa mchinja watu, na kitu ambacho sitaki, kwani moyo wangu ulikuwa na mateso mazito juu ya ile hali waliokuwa wanaifanya hususa bibi yangu. Nilijitahidi kutoka, na ndipo nilisema hapana, sipo tayari. Nikasema yale maneno, inyuva mwaweke, inyuva mwaweke, inyuva mwaweke. Hapo ndipo upanga wangu ukatokea. Kila mtu alishangaa baada ya ule upanga kusimama pale pale, na kisha nikarusha upanga kwa mbele, ukampata mmoja wa watu wale waliovaa mavazi yale meusi na vinyago vyao. Nikawa nimemchoma kwenye tumbo lake, huku akidai na kupiga kelele, nakufa. Akadondoka chini na kisha sura yake ikafunuka. Nilishtuka baada ya kumwona ya kwamba yule mtu, ile sura nilikuwa naifahamu. Niliwaza ndiyo yeye ama naota, na baada ya kumwona vizuri alikuwa ni Yambila, ni yule rafiki yangu. Aise, kumbe Yambila rafiki yangu. Nilipigwa na butwa kubwa. Hii imewezekanaje? Ina maana muda ule nilivyomwambia juu ya bibi yangu, kumbe mwenzangu alikuwa akijua yote, yani kila kitu. Hakika niliteseka sana na moyo wangu. Nilipata maumivu ya kusalitiwa na rafiki yangu, lakini alikadhalika ya mtu wa karibu ambaye nilikuwa namfahamu na nilimwamini kwa kiasi kikubwa. Sikuweza kuamini, na hapo ndipo nikafahamu katika kijiji hiki roho za kichawi zilikuwa hatari sana na zilizidi kunifata na kunizingira kwa hali isiyo ya kawaida. Wakati wakitaka wanifanye niwe mtafuta nyama za watu, niwe muuaji kwa ajili ya kupata nyama za watu, ndipo nilipozubaa kidogo. Nilishtuka baada ya kuona upanga wangu ukiwa umeshikwa na baba yule mwenye pembe, na kisha wakawa wamenizingira tena usoni wakiwa wamenifunika na kitambaa cheusi. Miguuni walizidi kunifunga kamba pamoja na mikono. Hakika hapo nilijua zairi shairi sasa muda na wakati umefika wa mimi kuwa mtu hatari, kuwa mchinja watu kwa ajili ya kuwaletea nyama za watu. Basi nilikata tamaa kabisa, nikiwa sielewi ni sehemu gani nitakapoweza kutoka. Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi hii, Bibi yangu anakula nyama za watu. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi na simulizi zetu. Langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Ungana nami muda na wakati mwingine katika vipindi na simulizi zingine. Asante na kwa heri